Mchezaji Fei Toto sasa ameamua kusalimu amri baada ya mvutano wa muda mrefu wa yeye na klabu ya Yanga kuhusiana na kuvunja mkataba wake na mambo kumwendea kombo kila wakati aliporudi TFF. Sasa inaonekana mchezaji Fei Toto ameamua kusalimu amri na ameona afuate zile taratibu ambazo zinaweza zikarahisisha jambo lake likaisha mapema. Ikumbukwe ya kwamba ni takribani miezi 6 mchezaji Fei Toto yupo nje ya uwanja, kipaji chake kimeendelea kuzorota siku moja baada ya nyingine. Kama ambavyo inafahamika, mchezaji kadri anavyozidi kukaa nje kwa muda mrefu na ambavyo hapati mashindano makubwa, ndivyo ambavyo uwezo wake unaendelea kuwa mdogo. Hicho amekiona mchezaji Fei Toto na ameona si vibaya, akaamua kuwa mdogo na akaamua kupotezea zile zingine zote ambazo zilikuwa zikivuma kwamba ameamua kutunishiana mabega na uongozi wa Young Africans, lakini baada ya kuona sasa maumivu yanaendelea kula upande wake, Feisal amefanya maamuzi sahihi kabisa. Wengi walimshauri Feisal ya kwamba kwa sasa upande wake ndio ambao unaendelea kuumia, kwani Young Africans wanafanya vizuri hata bila ya yeye Feisal, lakini yeye kipaji chake kimeendelea kudolola siku moja baada ya nyingine. Young Africans wamefanya vizuri ndani ya ligi ya NBC, lakini hata kombe la shirikisho wamefika hatua ambayo hawakuwahi kufika hapo kabla, kipindi ambacho wako na mchezaji Fei Toto. Sasa rasmi wanasheria na timu mzima ya mchezaji Fei Toto inataarifiwa ya kwamba inajiandaa kuenda makao makuu ya Yanga kuzungumza na uongozi wa klabu ya Yanga kuona ni namna gani ambavyo sakata hili linaweza kutamatika. Hofu kubwa ambayo imeendelea kuzuka ni kwamba je, Young Africans watamtajia kiwango gani ambacho Feisal atatakiwa akirejeshe ili aweze kuvunja mkataba huo.